Sawa, na kwanza tuanzie chini kwamba mtoto unatakiwa kwamba umjenge aje ajitegemee. Umeona? Tusiwajenge watoto kwamba mimi namtafutia mwanangu. Mtafutie mwanangu kwa kumpa elimu ili baadaye yule mtoto wa kike tusiende kwa watoto wa kiume tu, maana bado kuna dhana ya kwamba mtoto mwanamke yeye ni kuja kuolewa na kushughulikia familia tu. Hapana, mtoto mwanamke anatakiwa na yeye apewe elimu, apewe elimu ya kwamba huko mbele anatakiwa kuja kuwa kiongozi, lakini pia anatakiwa kuwa ni mama wa familia. Kivipi? Kwamba mtoto unamtizama na nini ambacho future yake itakuja kuwa baadaye. Pengine mtoto ana sifa ya kutaka kuwa kiongozi. Basi wewe mama ama wewe baba uliokuwa uko nyumbani kwamba mpeleke kule mtoto anapotaka. Ukishampeleka kule mtoto anapotaka, ndo tunapoona kwamba anapokuja kuwa mkubwa kwamba anakuja kuwa kiongozi mzuri na kiongozi ambaye anafanya vizuri katika jamii. Lakini pia unamtizama mtoto, pengine mtoto anataka kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa. Basi msomeshe ama mkuze vile ambavyo ana nini anataka. Usimpeleke mtoto vile ambavyo wewe unataka. Unajua tunakosea sana pale tunapomwona mtoto pengine ana kipaji fulani, lakini we mama mtu umeshikilia kwamba mimi mwanangu lazima akae huku, na tunamuona mtoto ana kipaji fulani. Unajua unapompeleka mtoto kule anapotaka ama kule anapokipaji kile fulani, kile kipaji anakifanya vizuri zaidi. Kwa sababu gani? Ni ile future ambayo anayo ye mwenyewe. Lakini pia mtoto tunapozungumzia lengo kwamba we mwenyewe kwanza mwanamke, ili uweze kufikia maendeleo, kwanza uwe na lengo. Usiseme tu kwamba mimi nataka kuanzisha biashara, mimi nafanya biashara fulani kwa kumuona mtu fulani kafanya nini? Kafanya, alimradi na wewe ufanye nini? Uonekane. Hapana. Tizama, mie lengo langu mimi hapa nauza kachori. Nataka kuja kuwa nini baadaye? Nataka kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa, nifungue maduka yangu, niuze hichi na hichi. Usione mtu fulani kafungua kigenge tu. Na mie subiri wacha nikafanye nini? Nikafungue. Hapana, tizama lile lengo lako na soma kwa wenzio. Mimi hapa nataka kufanya hichi, lakini ili nifikie pale niende juu. Watafute wale ambao wamefanya nini? Walioko juu, ili na wewe ufanye nini? Ujifunze. Ndo pale malengo yanapofikiwa. Lakini pia tukija kwenye masuala ya uongozi, ili lengo unakuta kwamba tizama yule ambaye yupo juu, mfate. Ona? Ukishamfuata mwambie, mimi nataka kujifunza hichi, nataka kujifunza hichi, na ili na mimi nifikie pale. Lakini unakuta hapa hapa katika haya malengo kuna changamoto damamu.
Kwanza hapo unaposema mwanamke imara, unajua, narudia tena, mwanamke ni kioo cha jamii.
Sawa sawa.
Kioo maana yake nini? Unapojitizama unajiona kama ulivyo, na ujitizami wewe, ina maana pia kioo kinatizamwa na watu wengi.
Sawa sawa. Wengi.
Kwa hiyo wewe ukiwa kama mwanamke, watu jua kwamba jamii inakutizama.
Inakutizama.
Sasa wewe unasema mimi ninataka kuwa mwanamke imara. Kwanza jitambue wewe, nafasi yako ni nani katika hiyo jamii.
Ni nani? Jamii.
Mimi tayari ni mwanamke, na kama ni mwanamke mimi, je, naweza kufanya jambo gani?
Sasa.
Elimu yangu ikoje? Pengine wewe elimu yako ni ya chini. Sasa huwezi ukakurupuka ukasema mimi nataka kuwa kiongozi. Madam tena ndo nishasikia siku hizi wanawake wanataka kuwa viongozi tena, Swaila na wewe mimi lazima nikagombee.
Lazima niwe kiongozi.
Hapana. Jikubali vile ulivyo.
Jikubali ulivyo.
Uanze sasa kusema mimi nataka kufanya biashara. Je, hii biashara ninayotaka kufanya ni aina gani? Sio umepita pale umemwona Swaila anauza vitenge anatoa Dubai, anauza babaibui anatoa Dubai, na wewe unataka kwenda huko. Je, mtaji wako ni kiasi gani?
Sasa.
Tukubali kuanzia chini. Ikiwa wewe mtaji wako ni wa nyanya, ni wa vitunguu, usidharau. Unajua kuna watu, mimi siwezi kufanya hivyo.
Sawa sawa.
Hapana. Hakuna mtu anayeanzia juu akashuka chini.
Lazima uanzie chini upande juu.
Juu.
Hata mti utaanza kufanya nini? Kuupandia chini uende juu.
Chini.
Hata katika kuupanda uote, unaweka mbegu inafanya nini?
Sasa.
Inaota.
Inaota
Kwa hiyo utaanza kidogo kidogo.
kidogo.
Na hapa tunapozungumza mwanamke imara, mwanamke shupavu, mwanamke mwenye nia na mwenye nguvu, kwanza kabisa awe pia ana akili zake timamu.
Sasa.
Ukijigundua kama mimi nina akili timamu, hakika unaweza. Mimi siku zote nasema hakuna kitu kizuri kama nguvu, kama uzima ambao umepewa na Mwenyezi Mungu.
Sasa.
Lakini leo tunaona kuna wanawake hawana mikono, hawana miguu, wanafanya kitu fulani chenye maana na chenye faida.
Sasa.
Inakuwaje wewe mwanamke ambao una kila kitu ukashindwa kusimama kufanya kitu ambacho unajua hiki mimi nitakiweza? Na narudi pale pale kwenye malezi.
Sasa. Malezi.
Sisi kina mama wote, hakuna mwanaume ambaye leo hii amesimama kuwa kiongozi hajalelewa na mama. Kwa hiyo bado ninaporudi kwamba mwanamke ni kioo cha jamii.
Sasa. Jamii.
Tunaposema mtoto fulani amefanya vizuri, sifa zinaenda kwa nani? Kwa mama, kwa sababu yeye pia pale amechangia mchango wake katika malezi.
Mama. Jamii.
Kwa hiyo tunapowalea watoto katika watoto wa kike kwamba wanaweza, ukampa nguvu na ukamlea katika malezi yaliyo mazuri, ukamfundisha kazi za mikono, ukamfundisha ujasiri.
Sasa. Mazuri.
Unajua kila kitu kinafundishwa kuanzia utoto.
Utoto.
Unamtreni mtu kuanzia utoto, si ndio? Unamtengeneza yeye mwenyewe anapokuwa anajiamini sasa kwamba mimi ninaweza. Tunaona leo kuna viongozi wanachaguliwa.
Sasa.
Kuna viongozi ambao wanachaguliwa lakini wanaenda wanafika mbele wanashindwa.
Wanashindwa.
Wanashindwa kwa sababu gani? Yale majukumu, ule uimara, ile nguvu, ile nia hana tokea utoto.
Sasa.
Toka anasoma yeye ni mtu wa kufanyiwa. Unajua, nataka nikupe siri moja.
Sasa.
Hata ukiwa na mtoto mdogo umemzaa, wewe bado ni binti, usimfanyie mwanao kila kitu. Ifike hatua yule mtoto mpe afanye mwenyewe, azoee, akili yake ianze kumtuma kwamba mimi ninatakiwa kufanya mwenyewe, kila si kufanyiwa.
Sasa.
Mtoto anapozoea kufanyiwa na hata baadaye akikua akawa kiongozi, tunaona kwamba anataka nini? Ndio hao tunaona kwamba Mheshimiwa Rais anawatumbua kila siku kwamba anapofika kule mbele anashindwa.
Na hapo ndo inakuja na,
Lakini akiwa sasa amezoea kufanya mwenyewe, wewe mzazi umemjengea au mlezi umemjengea ule uimara wa kuweza kufanya jambo, lazima wewe mwanamke imara
Sawa, na hapo unakuta wazee wengine wanakuambia bado kwanza mtoto akikua atafanya vipi?
atafanya. Atakuwa lini?
Na wakati ile unatakiwa umjenge toka huku alipotoka. Atafanya vipi akiwa mkubwa? Hawezi kufanya. Kwa sababu gani? Ashazoea huku alipokuwa mdogo. Unatakiwa umjenge tangu huku anapotoka, kwamba usiseme kwanza mdogo huyu, akikua atafanya mpaka lini?
Kweli. Na kwa upande mwingine tumeona kwa sasa hivi kuna viongozi wakubwa.
Sasa.
Tukimwangalia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, tunamwona ni mwanamke ambaye yuko vizuri kweli kweli katika kuweza kuongoza nchi.
Samia Suluhu Hassan.
Lakini kaanzia wapi?
Chini.
Ukisoma historia toka anaanza kuwa mbunge mpaka anapanda, toka alivyosema kuanzia kuwa karani, si ndio? Anapanda anapanda, ni kwamba kila alikokuwa anapita alikuwa anajua nini anafanya.
Sasa.
Sidhani kama huku angeanza kuharibu huku akafanya vibaya vibaya tu, anachokifanya akawa akielewi, angefika huko aliko. Kwa hiyo huku pia alifanya vizuri, akaingia kwenye ubunge akafanya vizuri. Tunamwona hata wakati yuko makamu wa rais alikuwa anafanya vizuri, Anakusanya mpaka watoto wa kike, ongea na mama, Anawafundisha, anawajenga, anawapa ule uimara kwamba mwanamke anafanya nini, anaweza.
Sasa.
Sasa hata alipokuja kukamata nchi, nchi haijateteleka.
Anaweza.
Ndio kwanza kila siku sisi tunapandishwa chati.
Sasa.
Tuko vizuri kwa sababu anayetuongoza yuko imara toka utoto wake mpaka sasa hivi.
Mara.
Hata ukija siku moja nimesikia historia ya Mheshimiwa Jokate, toka akiwa mdogo anasema yeye alikuwa kabla ya kwenda skuli analima kwanza nyumbani, ana bustani zake za mboga, anafanya kazi nyumbani.
Sasa.
Kwa hiyo ile kufanya kazi za mikono pia kumemsaidia.
Sasa. Kumemsaidia.
Hata katika maofisi haya, katika maofisi ukifanya utamgundua mtu huyu ni imara au si imara.
Sawa sawa.
Labda ile heshima yako ikoje? Umeenda kwenye ofisi ya mtu, umepewa soda, umemaliza, unatupa hapo hapo. Tuwe na utaratibu wa kufanya mambo kwamba hiki nikifanya mwenzangu atakisoma vipi. Kwa hiyo mwanamke yote yule atafika mbali, kwa sababu mwanamke ni kioo cha jamii. Sisi ni walezi wa kina baba.
Sasa. Na damamu hapo Unajua katika malengo, unakuta wengine malengo yao hayafikii kutokana na changamoto zile ambazo wanazipitia. Kwamba mtu unapitia zile changamoto zinakufanya mpaka unashindwa kufikia kule unapotaka. Hem, tuzungumze hili kwa pamoja. Ni changamoto zipi ambazo zinampelekea mwanamke mpaka kushindwa kufikia pale ambapo anapataka?
Changamoto zipo nyingi. Kwanza bado kuna ile dhana kwamba huyu ni mwanamke tu, huwezi kitu chochote wewe, wewe ni mwanamke. Lakini bado ninarudi katika malezi.
Sasa.
Haya malezi, huyu mtoto akiwa amelelewa imara, akafundishwa kwamba wewe ni mwanamke lakini unaweza, kuna changamoto, ataweza kuzihimili vishindo.
Sasa. Sasa. Na ndo tunaona wote
Sifikiri kama kuna kiongozi yote yuko juu wa kike hapati changamoto, anazipata, lakini kutokana na uimara wake anapambana.
anazipata. Na hakuna alokuwa hapitii changamoto, hakuna mafanikio bila changamoto.
Changamoto zipo. Kwanza kabisa kuna changamoto ya kuonekana kwamba huyu mwanamke si kitu. Lakini pia tunaona kuna changamoto ya rushwa kwa mwanamke.
Sasa.
Kuna rushwa ya ngono ambayo pia inatawala hasa kwa watoto wa binti wadogo kama nyie. Kuna changamoto nyingi sana mtoto wa kike ambazo anazipitia. Lakini pia narudi tena, jamii ina mchango gani?
Sasa.
Je, jamii inashirikiana? Kina baba wanashirikiana kuweza kuwasapoti wanawake? Kina baba wanashirikiana kuweza kuona hao watoto wa kike wasipite katika huu udhalilishaji wa ngono? Kwa hiyo jamii ikiliona hili, tukashirikiana kwa pamoja, tukalipinga kwa pamoja, hawa watoto wa kike hawazaliwi na mitaa, hawazaliwi na miji, wanazaliwa na watu, wanazaliwa na kina sisi, wanazaliwa na watu ambao wako katika jamii.
Sasa.
Kwa hiyo tukishirikiana jamii, mtoto wa kike atafika mbali.
Jamii.